Akitoa ushauri huo, mwenyekiti wa kamati ya kilimo, biashara na utalii, wakati alipotembelea kituo hicho na kuona shughuli mbalimbali zinazofanywa kituoni hapo, Mheshimiwa Mtumwa Pea Yusuf amesema pamoja na mazingira magumu ya utendaji kazi, lakini kunaonekana kuwepo na matokeo mazuri, hivyo amewataka watendaji kuandaa mazingira yatakayoweza kusaidia kupambana na hali hiyo ili wanyama waweze kuishi na utafiti uweze kuendelea kwa faida ya wananchi.
Kwa mnafanya kazi kubwa sana, kwa sababu mazingira yenu yanaonyesha sasa kama ni magumu, bila hata kuambiwa mwenyewe ukiangalia unaona kama mazingira ni magumu. Majani ambalo limepandwa kwa ajili ya kulishia ng'ombe hawa, inapotokezea ukame, hawa mnawalisha nini? Kuna hifadhi yoyote ambayo labda mmehifadhi au mna utaalamu wa kuhifadhi majani ili yanapokuwa hayapo kwa ajili ya kuwalisha hawa ng'ombe wetu? Lakini isitoshe kwamba hapa ni shamba dogo, ina maana majani inabidi uende maeneo mengine, pengine kuna majani tu yapo au vipi kukata kwa kuweza kuyahifadhi. Utaalamu huo sijui mnao, kwa sababu hapa mmesema mna wataalamu nafikiri wawili. Utaalamu huo upo kwa ajili ya kufanya shughuli hizi, kwa sababu ikija ukame wanyama wanataka kula, je, wanakula nini? Sijui ile mmefikiria vipi?
Akijibu hoja zilizowasilishwa na wajumbe wa kamati hiyo, afisa mdhamini Wizara ya Kilimo Pemba, Mhandisi Idrisa Hassan Abdullah amesema.
Tulijinadi katika budget speech yetu kwamba tutapanda malisho majani ya eka 6 na tumefika eka 6 na tuna mpango wa kuzipita pamoja na uchache au ugumu wa fedha, lakini tunachokifanya mara nyingi tunajuana wenyewe kutokana na kujipanga vizuri. Ndio hatua hii ambayo mmeiona tumefika. Ingelikuwa si uzalendo msinge hata kuona jani moja hapa leo, lakini tuko so much committed.
Akitoa ufafanuzi juu ya hati miliki ya eneo la kituo cha utafiti wa mifugo cha Manangwe, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Zanzibar Dr. Omar Ali Amer amesema kwa sasa taratibu zinaendelea katika kufuatilia kupatiwa umiliki wa eneo hilo. Kwa hatua nyingine, kamati hiyo ilibahatika kutembelea eneo la maonesho ya siku ya chakula duniani cha Manangwe yanayofanyika kila ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Salim.